CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Kuna tukio moja lilitokea hapa limetushangaza sana. Kama mimi hunipendi, baki kwenye roho yako kama hunipendi, na kama unanipenda unaweza ukaniambia unanipenda. Sasa juzi tumepata taarifa humu ambalo mimi nikiwa mstahiki meya ndo mwenyekiti wa baraza hili la manispaa, lakini mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya fedha baraza la manispaa Magharibi mpaka sasa hivi, na mimi ndo ile bendera ilikoko pale ni bendera ya mstahiki meya. Mimi nilikuwa sipo na ile bendera inafanya nini? Inakuwa hivyo. Kutangazwa baraza la manispaa Magharibi maana yake ndo uwepo wa meya yale. Na mimi kwa mujibu wa kanuni baraza likivunjwa mimi nabaki mpaka apatikane meya mwingine. Tayari mpaka apatikane meya mwingine, mimi ndo namaliza muda wangu. Nikibahatika kurejea nitarejea, lakini kama ili baraza liende hili meya lazima afanye nini? Lakini tunashangazwa hapa juzi wamekuja watu asubuhi, kwa taarifa tulizonazo na tunazifuatilia, anakuja mtumishi hapa ameshalewa asubuhi, alafu anakuja huku mbele anakata viuno. Hilo ndugu mkurugenzi, kama ni kwa mstahiki meya, hapana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusio tunafanya mambo mpaka yani tunajua kwamba mtu fulani hampendi mtu fulani, hizo kazi ndio zitafanyika. Na nikwambieni, humu tunamokaa kwenye baraza la manispaa tunafanya kazi, tuko watu mbalimbali tayari, humu kwenye baraza tuko watu mbalimbali tunafanya kazi. Kwa hiyo haipendezi leo kaja ndugu yetu Simba hapa, tunafurahia hapa uteuzi. Je, Mwenyezi Mungu akimjalia kesho na kesho kutwa Mheshimiwa Rais kamuona hapa aondoke aende sehemu nyingine akafanye kazi, hivi tutakata viuno? Tunaonyesha nini hivi? Alafu kila siku tunaambiwa ndio watumishi wa umma. Haya, utumishi gani huo? Na kama mtazisikia speech ambazo anatoa Mheshimiwa Rais sasa hivi, anaitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuwa yani inashangaza kweli kweli. Maanake nitarajia, maanake sijui labda tufanye sisi madiwani au vipi? Maanake sisi madiwani hata tukifanya huyu aseme hana pa kutufanya, au mtu hana pa kutufanya, ndio wale madiwani vipi ndio tulivyo. Madiwani wakiamua kikiwasha na kiwasha. Lakini leo inatokea mfanyakazi anakuja hapa mbele asubuhi amelewa, alafu anakata viuno kwenye baraza la ukumbi huu ambao madiwani ndio wanafanya vikao vya baraza. Haipendezi. Na lile mkurugenzi Simba mimi sijalivumilia, na likishindikana lile kwenye vikao vya baraza tutalitolea maamuzi. Yale si jambo jema sana, ala halileti afya kwetu sisi.